Kila mmoja ananishika, vipi, niambie.
Mm.
Ilikuwaje? Watu, hongera sana, hongera sana. Mpaka mwenyewe anasema kweli kweli. Mwenyewe kakubali nikasema kweli hii.
Eh. Eh.
Kama alikuwa anaiona noma tulikuwa nao kwamba mmepona.
Mm.
Hata ile saa 4 ilikuja saa 4 ilikuwa salama, lakini tulivyoona kima tukajua tayari imepotea ndugu zetuni.
Mm.
Watu wamekuja basi, watu waliposikia chombo kimefika, wengine walikuwa hapa pembezoni mwa ufukwe.
Mm. Mm. Mm.
Wapo nani kwenye vibaa vibaa huko, basi watu wamekimbilia wote wanashangaa, watu walikuwa wanajiuliza, wanasikilizia hiyo chombo.
Mm. Okay.
Kwamba mbona kichombo sio kawaida?
Mm.
Unaona watu walikuwa na hofu.
Ah.
Wameingiza hofu. Mawasiliano hamna hapo Nungwi, bahari imechafuka.
Walijua mmekufa.
Unaona bana?
Mm.
Basi nikashuka pale, kila ninapopita kawa ni kero.
Mm.
Nikaenda nikanawa pale kwenye kile kisima, unashuka, nikaenda kuna mabasi pale.
Mm. Mm.
Nikaingia kwenye basi nikachukua siti ya abiria, nashika siti yangu mapema nalala kwenye basi.
Mm.
Nikachukua siti yangu pale, nikapaki kibegi changu, nikatoa baadhi ya nguo kwenye begi zilizoloa nikazianika kwenye siti.
Mm.
Nikashuka zangu kama kawaida kwenda kuangalia mahitaji ya kijamii.
Mm.
Si unajua?
Mm.
Kwenda kule nakutana na watu washikaji, wengine wafanya biashara, vipi mwanangu? Umekushuka na chombo? Ilikuwaje? Yaani kila mahali pole sana, kila mahali ni pole sana, pole sana, poleni sana, poleni sana.
Mm.
Mwenyewe nikasema kweli. Lakini kabla ya kupanda unakuja kwenye gari, niliposhuka tu kwenye jahazi, natembea na yale maji.
Mm. Eh. Mm.
Kweli niligeuka nikaangalia ile bahari.
Mm.
Niliapa, nikasema haki ya Mungu na hapa sitakaa nirudi Zanzibar.
Mm. Mm.
Niliapa nikasema sirudi tena.
Zanzibari.
Nikasema huko sirudi tena.
Urudi tena Zanzibari au haurudi kwa huo usafiri?
Sasa mimi niliamini sema sirudi tena Zanzibar kwa yale mambo. Unajua siku ile nakwambia nilisafiri ile safari.
Mm.
Kwanza tangu naondoka nilikuwa nalia.
Mm.
Sijui kilichokuwa kinaniliza ni nini.
Mm.
Na yale masuluba yale, akili yangu ikawa inazidi kuvurugika, najiuliza maswali labda kwa sababu hiyo, unajua?
Eh.
Nilikosa maana, lakini kifupi hata ukiacha hata nani, ukiacha hata jahazi, bahari hata meli yenyewe, bahari hata ikiwa nzima, meli yenyewe haishi kushekisheki.
Mm.
Hata kama wimbi sio nyingi, maji yale ni mengi, meli wanasikia.
Mm. Unasikia? Mm.
Mfano sometimes meli wimbi ilikuwa mawimbi yalikuwa mengi, meli huwa zinapaki hadi kupaki.
Ah.
Hata pale ulikuwa unaondoka pale posta
Zinapaki, yaani haziondoki bandarini au zinapaki katikati?
katikati. Wimbi zikizidi inapaki.
Mm. Inasimama eh?
Washusha nanga, ngoma inasimama kwanza.
Meli hiyo.
Meli. Yaani lazima.
Ikipaki kunakuwa kuna usalama.
Sina wimbi, kuna sina kwa movie, yumba tu inafuata wimbi, yumba tu.
Mm. Mm.
Kuliko itembea ni noma.
Mm.
Zikiwa noma sana.
Ah, okay.
Ni so yani pale bahari yenyewe meli kwa yani hata wimbi zile za kawaida meli haishi kushekisheki.
Mm.
Tena bora mtu ambaye anatoka Dar es Salaam kuelekea hapa Unguja mwanzo, maana hawezi kupita Nungwi.
Mm.
Mtu anayepita Nungwi ni mtu ambaye anaenda Tanga au anaenda Pemba.
Yeah. Mm.
Pemba jua ni mbali.
Okay. Mm.
Ipo juu, ni mbali. Kwa mtu anaenda Pemba lazima akutane na hicho kisa, lazima apite ukanda wa Nungwi.
Mm. Okay.
Mtu anaenda Tanga lazima apite ukanda wa Nungwi. Lakini mtu wa Dar es Salaam hapo Unguja hawezi kupita. Alafu pia pale usalama upo wa kutosha, maana ukiwa unaondoka pale Dar es Salaam wakati unaendelea kusafiri ile feri unaiona, unaona kile gorofa na utaiona mpaka utaichoka.
Mm.
Sasa hii mbona kishapotea tu. Tena kupotea ukiangalia hivi Zanzibar ile pale ile.
Unaweza kuiona.
Kwa alafu meli kubwa za mizigo zimepaki, wavuvi wapo wengi hapa.
Mm.
Lakini sasa kwa msaada unaweza kupata ila shughuli huko.
Mm.
Basi nikashuka pale nikalala ndani ya gari.
Mm.
Asubuhi mida saa 12:30 ile gari kaondoka.
Mm.
Zilikuwa gari mbili, kaondoka ile ya kwanza, iliondoka ya kwanza saa 12
Mm.
kasoro hivi.
Mm.
Ya kwangu ikaja kuondoka saa 10, ile panda nilopanda mimi ikaja kuondoka saa 12 na nusu alfajiri asubuhi.
Mm. Mhm.
Ndani ya kile kisiwa Kipumbwi. Kipumbwi ni kisiwa kakubwa.
Mm.
Sio kadogo.
Mm.
Katembea ndani ya kile kisiwa, ndani ya kile kisiwa tunatafuta mto Pangani.
Mm.
Ni kisiwa kamezungukwa na bahari.
Mm.
Chap, lakini pembezoni kwake kamekaa hivi.
Eh.
Kimekaa hivi.
Mm.
Yote ni bahari huku. Hiki ndio kisiwa yote bahari.
Okay. Mm.
Huku ukija kufika hapa ndo pale kivuko pale nani pale feri pa kuvukia na pantoni. Pana mto ndo ambao umeingiza tena maji nchi kavu. Ukija huku ndo unavuka na ile pantoni na kuja Tanga.
Mm.
Sasa ule mto wenyewe ni Pangani ni mpana.
Okay.
Kwanza kiasi kwamba ukiwa unavuka na ile pantoni huwezi jua kama ule ni mto.
Mm.
Ni mpana na uyaoni maji yalikuwa yanaingia bahari ni mpana.
Bahari.
Alafu maji yametulia kwa kama ni maji yanayoingia yanayotembea ni ya chini.
Mm. Ah, yapo kwa chini.
Ya chini huku juu maji yametulia tu. Yaani mpana ule mto pale feri.
Mm.
Kwa maji yanayotembea ni chini.
Ah, okay.
Kiasi kwamba ukidondoka pale, hey, uponi. Maji yanakimbia sana lakini sio juu, chini.
Huwezi kupona. Ah.
Wamekaa sana bahari na mto vimeungana.
Mm.
Uone maji yakitembea, wanasema ni bahari tu. Wanasemaga guba.
Mm.
Wanasema guba imeingia nchi kavu, kumbe ndio mto eh.
Eh. Mm.
Ni mto.
Mm.
Nikavuka pale. Nikapanda gari yangu.
Mm.
Nikavuka na ile gari letu.
Mm.
Safari safari mpaka Tanga.
Mm.
Kufika Tanga mimi pale sina wenyeji hapo Tanga mjini, nadhani nilikuwa na hata hamu na rafiki yangu Prosper, hata hamu ya kumtafuta nadhani nilikuwa ninayo.
Mm. Mm. Mm.
Ah. Sielewi kichwa changu hakipo sawa, kwa sababu nipande zangu gari mimi nikapanda zangu gari moja kwa moja mpaka Moshi.
Mm. Mm.
Kufika Moshi huku nako nikatua pale nyumbani nini.
Mm.
Kwa bibi yangu pale. Nikaenda kwa baba, nikatoka kwa bibi. Baadaye jioni nikaenda kwa baba, kule kwa baba nao kwa mauzauza mengi nini, nikaa sielewi, kichwa kinauma. Kuna kipindi mpaka nikaa nataka kuchanganyikiwa, kichwa kinalia nzii, unajua natamani nipige kelele, unajua natoka nje nikaenda kwa bibi kule, naota vitu vya ajabu ajabu, naota baba tena anaingia ndani ya nilipolala.
Mm. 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 Mm.
Maana yani si nimelala hivi kitandani, yaani namuota mtu kaingia ndani na mazingira nayoota ni alive, yani nimelala naota nimelala labda nimeota nimekaa hapa.
Mm. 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 Mm.
Na alafu naota tena mtu anakuja hapa hapa nilipokaa. Yaani kitu ambacho kipo na naota sasa nikawa sielewi, naona mauza mauza.
Mm.
Kichwa kinabana, kuchanganyikiwa sio kuchanganyikiwa. Sasa siku hiyo
Mm.
nikamkuta huyo dadangu huyo.
Mm.
Ananifuata kwa mamangu wa kambo.
Mm.
Akamwambia, "Je, vipi bro?" Siku hiyo akaniambia, "Bro, nikwambie kitu." Nikamwambia ndio. Sasa usiseme kuna kitu fulani tulikifukia. Unajua sisi tulishaendaga kwa mganga.
Mm.
Tukaangalia nyota yako, unajua una nyota nzuri sana bro, yaani kuliko watoto wote wa marehemu mzee.
Mm.
Wewe una nyota nzuri sana.
Mhm.
Lakini nyota yako shangazi mkubwa ndo anafanya nini?
Mm.
Anakuchezea. Ah, sasa mimi sikutaka kuamini yale mambo.
Mm.
Nikamwambia hebu achana mimi. Anasema afu huko nyuma huko kuna kichupa kwenye kona pale nani sitting ile nyumba pale sitting nyuma kona ile ya sitting kwa nje sasa.
Mm. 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 Mm.
Kuna kichupa kilifukiwa, kuna kichupa tulikifukia kwa ajili ya uzindiko.
Mm.
Unaje tukakitoa? Nikamwambia poa, tukakitoa kesho. Kesho mimi nikawa nimesahau.
Mm.
Kesho kutwa yake nimesahau, bado maruweruwe, kichwa kinabana. Kuna muda kichwa kwa misuli na kaza na nahisi kama zingi kichwa kinalia nzia, hisia za mtuma nipige kelele ili nipate nafuu, ni nyuki nyuki na leo kichwani nisiwasikie.
Mm. Mm.
Basi kuna siku nimeamka asubuhi nikakumbuka, nikasema kuna kichupa kile ulisema juzi kwamba kuna kichupa, hebu tuende tukakitoe.
Mm. Mm.
Tukachukua jembe akaenda akakichimba wenyewe.
Mm.
Kichimba kichimba kichimba, ni kichupa cha dawa kama za Coffin, kilikuwa cha rangi ya ugoro.
Mm.
Cha kichupa cha glass, zile Coffin glass.
Mm.
Kuchimba chimba sasa palikuwa ni pagumu.
Eh.
Anakuambia ina miaka kama 4 tangu chimbwe hapa. Na hiyo miaka 4.
Mm.
Unaona? Sijawahi kanyagaga hapo mimi.
Eh.
Na miaka 4 chiko ni pagumu, kila nikichimba ni pagumu. Na yule mama hayupo tena hapo. Akachimba kachimba. Nilikuwa mimi nilikuwepo mdadangu anayefuata na mdogo wangu wa mwisho wa kike.
Mm.
Wote wa kike. Yule anayefuata na mwingine wa mwisho wa kike.
Mm. Mm.
Kwanza ile wakati yule mkubwa anaambiwa bro, kuna kichupa hapo nyuma inabidi ukakitoe.
Mm.
Tukitoe, huyo mkubwa, huyo mdogo akastuka akasema ah we. Yaani akapitia akamwambia bro.
Mm. Mm.
Unajua alivyostuka mimi nikahisi pana kitu.
Mm.
Lakini sikuchukulia maanani.
Yeah.
Basi akakichimba kile kichupa kichimba hivi. Sasa kilifukiwa muda mwingi sana.
Mm.
Unaona bwana?
Mm.
Paka pagumu kikapasuka.
Okay. Mm.
Kupasuka ni kweli kulikuwa na maji, kachukua chukua vile chupa, kaokota okota, mimi mwenyewe kaenda kutupa, kile maji ilikuwa inanuka vibaya mno.
Yo maji. Mm.
Tangu ile kichupa kiondoke nikaa kidogo nahisi nafuu. Sasa siku hiyo
Mm.
usiku kile kichupa nilivyokitoa usiku sikulala siku hiyo.
Mm.
Ni papara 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 juu ya nani? Ya paa.
Mm. Mm.
Nawasha taa, nikiwasha taa nasikia mtu anazunguka huko nje ndi. Ndi.
Mm.
Mpaka nikawa naogopa.
Mm.
Wenzangu wamelala, dada zangu chumba cha kike huko wamelala huko.
Mm. Mm.
Sasa baadaye nikaamsha yenyewe nikamwambia nyie, humu ndani sio salama.
Mm.
Mbona bro, mbona tusikii chochote? Nikamwambia mno ndani sio salama bwana, mimi sielewi.
Mm.
Nikizima taa nahisi mtu anapumua, anaingia ndani anapumua pumzi kubwa. Na ina chumba changu basi napiga kelele nawasha taa.
Mm.
Yaani nilikosa amani siku hiyo, nikilala tena nasikia ile mitindo ya mtu kuangua nini?
Mm.
Kukwangua bati.
Mm.
Siku ya pili mimi nikaamka, kuamka nikakutana na mjomba wake bibi.
Mm.
Ni kama babu.
Mm.
Nikamwelezea ile kitu. Akasema mwanangu, sisi tunafahamu alikuwa na mama mmoja kijiji. Yule mama akasema hata hivyo mamako sio mtu mdogo. Ni Mzaramo, ni mpana leo mix na Mzaramo, lakini babake sio mtu mdogo, babake ni mwanga hatari. Nakumbuka na tukio la miaka nyuma nilichukua picha nikapuuza, naye muda au sio? Sasa juzi juzi hapa na mashtaka kumuua kakake aligoma kulisisha uchawi na mama yake.
Okay.
Alikuwa ni mwanga mzee tangu kitambo. Kwa hiyo akachukua na uchawi wa mama yake huyo kijana, huyo jamaa. Kwa hiyo akamuua kaka.
Kakake.
Kwa hiyo familia na hata wewe unawindwa sana. Yule mzee akanambia mjomba. Mjomba wake akasema sisi tunajua yule mama anakuwinda pasipo kujua unawindwa. Yaani wewe kutakiwa kanyage hapa. Na wewe umezurura miaka mingi, unazurura huko mbele mbeleni huko huko mbele. Ukumbuke nyumbani. Haya maji ni maji ya maiti, tafsiri yake hii. Haya yanatumikaga kumfukuza Kwa hiyo ulipeperushwa.
mtu.
Kwa hiyo utasafa kote huko, utasema nitarudi nyumbani, nitarudi ukanyage. Lengo la matumaini usije ukanyage kwenye mji. Kwa sababu ana mtoto wa kiume, ni mkubwa, ni mdogo wangu wa kiume. Lakini mdogo wangu kipindi hicho alikuwa analala kwenye nyumba, kana analala nyumba ya bibi kule kwa bibi yangu. Basi mimi niliposikia vitu kama vile nikakasirika. Umeona? Nikafunga safari nikarudi zangu Dar es Salaam. Kurudi Dar es Salaam, katoka tena Moshi kwenda Dar. Kwanza nikatoka pale Moshi nikaja hapa Arusha. Hapa Arusha nilitoka Moshi kule majira ya saa 7 mchana nikaja hapa hadi mida saa 1 saa 2 saa 1 moja ile nikawa saa 7 mida saa 12 nikawa nimefika hapa, si unajua alikuwa imetokea Ugweno huko. Nikawa nimefika hapa. Nimefika hapa nikalala siku ya pili yake stand. Yaani sikukaa tena Arusha. Nikakata tiketi tena hapo Usaba. Nikakwea basi. Nikarudi zangu Dar es Salaam. Kurudi kule Dar es Salaam nikafikia kwa mshikaji, maana sina mwelekeo tena, si unajua. Nikafikia kwa mshikaji kule, nikawa naishi na msela, kuishi na msela. Sasa msela na dakika za mwisho nikaona kama baadaye tumeanza design kuchokana chokana nini. Mambo yangu akawa magumu. Sasa mimi kule sina wenyeji wangu, nikawa nauzauza bangi pale Kimara Kota. Chapa chapa bangi, kana nauzia washikaji bangi usiku. Na mimi kwa dakika ya mwisho nikaona haina maana, hebu nitafute hela zangu kupitia hizi bangi. Polisi walikuwa wanasumbua, nina kimbizana nao sana. Polisi nimekimbizana nao sana. Nilikuwa na asili ya machale mpaka wengine wakawa wanahisi mimi ni mchawi. Polisi anaweza akaja akaniulizia wewe. Walikuwa nitachuga chuga kwa wapi? Nikamwambia mimi sijui. Wananitafuta mtu, wananiuliza mtu ambaye anamtafuta.
Ya, mtu ambaye anamtafuta.
Nilikuwa na machale wakija saa nyingine mimi nimeondoka. Nikiondoka wanakuja mpaka washikaji wengi, mpaka wauza bangi wengine nilikuwa nauza sana, kwa wananichomea kidole nikamata. Lakini basi dakika mwisho nikaona bwana haina maana. Hebu mimi nifanye nini? Nikawa nimeuza bangi sana. Nikaona hebu fanya nini? Niishi tu huko nitadago, yani niishi nje. Nikaa zangu nje, nauzia watu bangi, nalala nje usiku na chepa. Sasa polisi mchana akawa anasumbua sana, mimi mchana kaa siuzi bangi. Naandaa bangi usiku naingia mida saa 1 naingia mzigoni. Basi sasa siku hiyo piga piga kazi, piga piga kazi, piga piga kazi, nimeuza sana bangi hadi mwaka 2019. Umeona? Saa nyingine dili zikiwa ngumu nikawa na mshikaji wangu mmoja, kuna mshikaji wangu mmoja ni marehemu Mkanila, alidakwa akauliwa huko. Saa nyingine sasa bangi zile nini, polisi wana kipindi fulani. Unajua mzee wetu Magufuli, hali ilikuwa ni ngumu, biashara kaa itoki. Kwa hata kama nikiuza ile biashara kijiweni sikai kwa amani na kwa kujiiba. Sasa ingine tukawa nimeiba sana zile nyaya za shaba zile shaba zile za umeme zile za simu zile za juu.
Yeah.
Zina hela sana zile, iba iba sana nini. Sasa dakika ya mwisho tunaenda tunazichoma, tunazikunja, tunaenda tunauza kopa zile, nyani kopa zile. Unaona bwana? Sasa kuna siku kuna jamaa moja alikuwa ni mfanyabiashara wa mikaa. Hapo hapo mnapouza nini? Mnapouza biashara zangu za bangi. Yule jamaa anashushaga mikaa pale, anaenda polini, anakuja anashusha pale fuso nzima mikaa, yani mfanyabiashara wa mkaa. Na mwenyewe anauzaga, anakula bangi, mimi ndo alikuwa mteja wangu, kalewa tila lila vizuri, au sio bwana? Sasa alikuwa na mfuko mweusi, enzi za lambo nyeusi. Mimi nachepa chepa bangi, nilikuwa naandaa andaa shikaji kibao, na yeye ameshazi amelala pembeni, amelala na lile fuko lake, kifuko cha lambo, akilalia hivi kichwani. Watu hatuna habari, chepa chepa bangi nini, nikauzauza kushi nini hivyo. Sasa baadaye usiku mwingi ule ile amelala lala pale, sijui kitu gani amekata, alilewa sana, amekata moto. Ndio mwenye zile biashara. Baadaye mimi nikachukua ile fuko. Mfuko Yaani kama Mungu akasema kitu gani hiki? Kashika ule mfuko.
Mm.
Kushika ule mfuko, cheki cheki ule mfuko. Kufungua hivi kumbe ule mfuko na hela bwana.
Na ulikuwa na hela. Mm.
Hela za kufungua hela, mbona hela kibao?
Mm.
Hela nyingi hizi, nikawaza nimwamshi nimpe hela haki yangu. Nilipagaa kwanza, nikaanza kutetemeka, nasema nimpe hela nifanyeje?
Mm.
Nishapagaa yani. Hela yenyewe kwenye bangi nikichanga ili nipate hata mtaji nifanye biashara nyingine haipatikani.
Mm.
Polisi wanasumbua.
Mm.
Sisi kwa sisi wenyewe tunachomana.
Eh.
Masadari.
Mhm.
Ile hela mimi nikaichukua.
Mm.
Kuna lichemba fulani la soko pale Kimara, pana chemba ni vile vyoo vya sokoni pale center.
Mm.
Kuna sehemu na lichemba mavi anaendaga kule lilipo wazi, kuna majani majani mengi, akachukua ule mfuko kaenda akauchimbia kule.
Eh.
Kuchimbia kule nikawa nasikilizia noma. Yule jamaa
Mhm.
kukakucha ile asubuhi amekurupuka. Sasa mimi nikakaa mbali na yeye.
Mm.
Nikakaa mbali na yeye.
Eh.
Sikukaa naye tena karibu ili siwe noma.
Mm.
Nimekaa mbali nikatoka pale nikaenda sehemu, nikakaa sehemu yenye taa hivi.
Mm.
Nikahama position pale pale tu maeneo.
Mm.
Nikakaa kwa bla zangu moja ni marehemu Juma ana duka usiku, mimi nilikuwa nikikaa pale nikaa kwenye taa, wateja ambao wapo mbali wale wanaokesha wale mamentari.
Mm.
Kuna si unajua Dar es Salaam wanaokanda mandazi kwa ajili ya alfajiri mida ya saa 8, chips wale madereva daladala pale Kimara je ya watu halali.
Mm. Mm.
Wananijua ana jina kubwa sana pale Chugali.
Okay.
Basi nikawa nifanya nini? Nimetulia pale, napiga hesabu, watu wanakuja nauza bangi, lakini akili yangu yote nafikiria kule.
Mm.
Ile hela jamani, mpe au nisimpe?
Mhm.
Kwanza ile hela shilingi ngapi?
Mm.
Unajua?
Mm. Uelewi.
Sielewi.
Mm.
Basi yule jamaa baadaye asubuhi siku ya pili anaamka na wengi, jamani, hela nimeona hela. Napoteza hela. Hela, hela, nimepoteza hela.
Mm.
Hela tena. Poteza hela mwanangu, poteza hela. Milioni 2 na laki 7.5.
Mm.
Poteza hela. Baadaye ndio unajua, kumbe ile milioni 2 babaki na 750,000.
Mm.
Unajua zile?
Eh.
Nikasema ile hela mimi siitoi. Mungu atanisamehe, lakini natetemeka hivi.
Mm.
Nasema akienda kuloga je?
Mm.
Nasema kama kuloga kaloge bwana, maisha yenyewe yako wapi haya? Nani ambaye juu uchawi bwana?
Mm.
Unajua?
Mhm.
Nikala ngumu nikisema hela mimi siitoi.
Utoi.
Hela mimi siitoi.
Eh.
Ukute Mungu ndo amenikunia nazo kipindi hicho nimewaka ni mgumu na wala nje.
Eh.
Sasa mimi hela yake Mungu siitoi. Hii hela siichomoi.
Mhm.
Nikala ngumu.
Mhm.
Watu wakaanza kuhisiana, au labda ni manade si manade. Baadaye akaanza mimi, amuulize wewe si ulilala pale kwenye maskani ya nani?
Mm.
Chuga alikuwa anakatakata kushi.
Mm.
Chuga hajachukua, muulize Chuga bwana. Sasa ile Chuga.
Mm.
Ngambia mimi sijachukua bro. Ni bwana kwa amechukua si bwana niambia. Ngambia mimi sijachukua bwana, mimi nimekata dawa nikakuacha pale umelala. Na hata mfuko unaosema mimi sikujua mfuko gani sijaona.
Mm. Mm.
Sasa ile maneno baadhi ya washikaji, unajua kitu kama umefanya watu wana kama smack.
Yeah.
Kuna nyuma chali.
Mm.
Ngawa anafuata wewe umechukua nini?
Mm.
Chukua nini? Baadaye nikaona mbona mdomo mwingi.
Mm.
Lakini muda mwingi sasa kufuata ile taka mchana ile jua limewaka.
Mm.
Kufuata ile kago pale ni nitafuataje watu labda tunaweza kanidere na koenda sinajua zile.
Mm. Msala. Mm.
Lakini siku hiyo sasa sikuenda sehemu wote nikaa nalanda ile maeneo. Sasa ile msala ni Chuga, nikamwambia mimi sio mimi. Poa, nitafanya utafiti. Nitamjua na sasa ile sawa bado watu wananisi mwingine hawana hakika.
Eh, eh.
Mchana nikawa napiga hesabu nasema kuna deke sasa hapa ninachokifanya hapa.
Mm.
Nikawa nalinda yale maeneo sikulanda mbali siku hiyo nalanda landa yale maeneo, nikiona mtu anaenda maeneo yale moyo unauma, unapiga pa.
Mm.
Sema hii jamaa sija kaenda akakuta ile fuba wakabeba akapona nini.
Mm. Akabeba.
Kwa mimi nazunguka yani nililinda siku hiyo. Ho.
Mm.
Giza likazama. Giza lilivyozama watu kama kibao watu wanajaaga, ikishafika saa 1 ile nini usiku wanatoka maofisini nini wanakuja kula bangi, kuvuta bangi. Sinauzia pale.
Mm.
Mida saa 3 saa 4 pakawa pamepoa, nikanyata hadi yale maeneo.
Mhm.
Nyata nyata nikachukua ule mfuko.
Mm.
Kuchukua ule mfuko usiku huo huo babake mimi
Mm. Amsha.
nikaamsha babake Ubungo hii hapa.
Mm. Mhm.
Kufika Ubungo pale nikatilitili nikazubaa zubaa pale nikakaa na washikaji nao kesha pale kaa nini alfajiri ba alfajiri mimi nikachukua chuma.
Mm. Mm.
Sikurudi hata mageto kwa mshikaji nikasema nikachukua nguo.
Eh.
Nikakwea chuma.
Mm.
Arusha hii hapa na ile hela.
Mm. Mm.
Kufika hapa nkala kuku sana, kula starehe sana, sumbua sana, hata mawazo yenyewe yamepungua.
Mpungua.
Tumia tumia hela, lakini baadaye tumia tumia hela nikastuka, nikaona hela itaisha.
Mm. Mm. Mm.
Ndio nikaingia dukani nikachukua pikipiki hiyo.
Ah, ile pikipiki eh.
Nilichukua 2019.
Eh.
Sasa hapo babake Nilikuwa naogopaga pikipiki. Mimi ni dereva mzuri magari, lakini pikipiki nilikuwa nazilanigi.
Eh. Eh.
Lakini nikawaza kila nikaangalia sasa, mbona kama pikipiki wanadaka, afu ningeangalia kule Dar es Salaam basi washikaji wangu nilikuwa nauzia kush nini, wanaendesha bodaboda, maisha yao safi na kila kitu. Nikaona hapa ngoja nichukue bike. Unaona, hii bike nilichukua 1,850,000.
Ah, okay.
Ni mtumba.
Mwaka juzi.
Ni mtumba.
Mtumba used.
Pale Moshi kuna maduka ya Malkaida, wanaita Malkaida mabwashia wakala. Sasa hii kuna mtu alinunua pale akapata shida akaja kuiuza pale pale. Nilikuwa nataka boxer pikipiki hizi nyingine. Sema nichukue hata kama na bei ndogo. Zile nyingine zilikuwa ni 2,500,000, nikawaza kusema kwa nini sasa? Nilikuwa nimeshakula kula nikasema sio mbaya. Ndio nikachukua hiyo 1,850,000.
Hiyo ilikuwa ngapi? Mia na ngapi? Ah, okay, sawa.
Ndio nilichukua, lakini walianzia 2,200,000 ndio kushushana shushana nini hivyo. Kucheki lela la ndugu yangu mmoja, kucheki jiko lipo fresh, ndio nikachukua ile pikipiki. Sema ndio hivyo, hela nyingine nilikuwa nimeshazilialia vitu vingine ndio mpaka leo.
Ah, okay.
Maisha yangu ni nayo kwa mpaka leo yenyewe huku biashara ni ngumu, sijarudi tena Dar es Salaam. Lakini pamoja na kwamba biashara ni ngumu, mimi napanga kurudi Dar. Huku ni kugumu sana. Nitarudi tu.
Arusha ugumu kwa wapi?
Arusha saizi hela mzunguko hela hamna. Mfano sasa kama hapa bora hata kule mjini, mfano kama Usa. Asili ya Usa ni asili ya wakulima. Jana si nilikwambia kitu kama hicho?
Yeah.
Ukulima, ningesema ukulima kuna ambao wanalima mipunga. Ukiacha mipunga kuna kampuni moja maua ilikuwa inaitwa Kiliflora. Kuna nyingine ilikuwa inaitwa Tanzia. Hizi kampuni ni za maua. Zilibeba karibia wakazi wengi sana Usa. Kwa hiyo mzunguko wa kipesa ulikuwepo. Tofauti na hapo Usa maisha yamekuwa magumu. Biashara ambayo ipo kidogo ni biashara za juu, yani mambo ya loji manini kwa wale wanaofanya biashara za utalii. Na hata wenyewe pia saizi mambo ni magumu, unajua wageni hawashuki. Arusha ni pagumu saizi kweli nakwambia. Kwa sisi tunaoishi Arusha, mji wa kigumu, hatuwezi kushinda mahali popote. Ukaona mtu ambaye amesha safa Arusha akaenda mkoa kama Dar es Salaam maisha yamemshinda, basi alikuwa atafuta Arusha, isipokuwa alikuwa anacheza. Ila kama uko mwanaharakati hapa, kwa mtu mwenye hasira hapa na ukaweza ku maintain miaka miwili mitatu hapa, wewe ukienda pengine unatoboa.
Alikuwa anacheza.
Hapa pagumu.
Okay.
Huu mji wa babe ndio hivyo ndugu yangu.